Karibu mpenzi mtazamaji wa UKC TV katika kipindi chetu cha BBS. Story ninazokuletea siku hii ya leo na nilizonazo siku ya leo ni kuhusiana na tukio kubwa na zuri la kihistoria katika mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania lililojitokeza iliyokuwa tarehe 13 mwezi huu ambayo imepita kama wiki moja iliyopita. Lilikuwa ni tukio kubwa la kihistoria ambayo lilihusisha kati ya bondia wetu wa Tanzania Hassan Mwakinyo ambaye alikuwa akicheza na bondia kutoka nchini Argentina. Ni pambano zuri la kihistoria na ni pambano ambalo limeacha simulizi nzuri kwa wapenzi na mashabiki wadau wa mchezo wa ngumi. Pambano hili lilifanyika Next Door Arena maeneo ya Masaki kule, katika ukumbi ambao ni mkubwa na ni ukumbi mzuri, miongoni mwa kumbi nzuri hapa jijini Dar es Salaam. Lakini licha ya kwamba waandaaji wa hili pambano na mapromota wa hii pambano walijitahidi katika kuandaa pambano katika level nzuri za kimataifa ambazo ziliwavutia watu na mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi chini ya wadhamini Azam TV. Lakini pambano hili licha ya kwamba viingilio vyake vilikuwa ni vikubwa, haivilinganishi na hali halisi ya maisha ya Watanzania walio wengi. Viingilio vilikuwa ni vikubwa, haivilinganishi na hali halisi ya Watanzania walio wengi, lakini Watanzania walimudu kujitokeza kwa wingi katika kumpa sapoti bondia wao mpendwa Hassan Mwakinyo. Viingilio vilikuwa vikubwa sana, lakini bado wapenzi na wadau wa mashabiki wa mchezo wa ngumi walijitokeza kwa wingi, walijitahidi kujitokeza kuweza kumpa ushirikiano. Kwa wale Watanzania ambao hawakujaliwa, hawakufanikiwa, kwa wale Watanzania ambao hawakujaliwa, hawakufanikiwa kufika katika hilo pambano, waliweza kuangalia live moja kwa moja kupitia Azam TV na waliweza kushuhudia kupitia nyumbani, kupitia vingamuzi vya Azam TV, waliweza kuangalia live na kupata burudani nzuri sawa na wale ambao waliweza kufika ukumbini. Jackson Group ambao waliweza kuandaa pambano zuri na lilifanyika katika viwango vizuri na kuweza kutoa mchango wao mkubwa kwa mabondia wa Tanzania na kuweza kuongeza ajira na kuwapa msukumo mkubwa wa mabondia wa Tanzania kuweza kufika katika level nzuri za kimataifa. Dosari zilizojitokeza ambazo zilijitokeza na ni changamoto za siku zote ambazo zinakuwa zinajitokeza mara kwa mara katika mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Miongoni mwa dosari ambayo ilijitokeza tarehe 13 ni ile pambano kati ya bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye anaishi Afrika Kusini, ambaye bondia huyu alicheza na Hussein Itaba, bondia wa Tanzania. Bondia huyu anaitwa Alex Kabangu. Bondia huyu yeye pambano lao lilichezwa vizuri, ilikuwa ni pambano la raundi 10, lakini matokeo ya majaji wetu wa hapa nyumbani Tanzania, kusema kweli, ukijumlisha na refa mwenyewe, yalileta utata. Ukiangalia pambano wakati wa kutangazwa matokeo, alitangazwa Alex Kabangu ambaye ndio alitangazwa mshindi wa hilo pambano, lakini baada ya hapo Hussein Itaba bondia wetu hapa Tanzania akabaki ulingoni kulalamika kwamba yeye ndiye alistahili kushinda hilo pambano. Kwenda na kurudi majaji bado hivi na vile wakaendelea, Alex Kabangu akiwa tayari ameshashuka ulingoni na ameshatangazwa mshindi na ameshafanya interview chini ya Azam TV kama mshindi halali, bado majaji wakapanda tena, refari akapanda tena ulingoni na kutangaza kwamba ili pambano ni draw. Sasa vitu kama vile vinatuletea matatizo sana sisi kuendana na haya matatizo na dosari za hawa majaji wetu kwa kufanya kazi zao bila kuzingatia sheria, kwa kufanya kazi zao bila kuheshimu sheria. Sheria kama sheria, siku zote unatakiwa wewe uifate sheria, sio sheria ikufate wewe. Hili ni tatizo la viongozi wetu katika vyama vyetu ambao wanachezesha michezo yetu hapa, na hili tatizo ndio lililochangia na kusababisha matatizo mengine, kufanya mabondia wa Tanzania kufutiwa Rekodi zao zote katika mtandao wa Boxer Record duniani kwa sababu ya haya haya matatizo. Bado naona hili tatizo lililotufanya kusababisha mabondia wa Tanzania kufutiwa rekodi zao zote bado halijawapa funzo na fundisho. Wameleta tena, wameendelea kuonyesha dosari nyingine badala ya wao kujifunza na kujirekebisha matatizo yao. Tunaomba kamishni chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania ihakikishe dosari hizi zisiendelee kujitokeza tena na kusababisha matatizo makubwa na kusababisha vile vile na kuwaletea changamoto wadhamini na kuwakimbiza wadhamini ambao wanaendelea kujitokeza na kuwavunja moyo mapromota wanaoendelea kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba ngumi za Tanzania zinafika katika level nzuri inayostahili na kuitangaza nchi yetu na kuwanyanyua mabondia wa Tanzania, kuwafanya wapate ajira nzuri zaidi kupitia fani na vipaji vyao. Kwa maana hiyo tunaomba kamishni isimamie na kuhakikisha dosari hizi zisiendelee tena kujitokeza. Watu hawa wafanye kazi kwa kufuata sheria, wafanye kazi kwa kuziheshimu sheria na kufuata sheria, sio sheria iwafate wao. Vile vile ningependa kutoa pongezi kwa timu nzima ya Hassan Mwakinyo kutoka Tanga kule. Kusema kweli wameonyesha mchezo mzuri sana, kuanzia kocha wake Hamisi Mwakinyo akiongoza timu nzima, management yake na makocha wengine ambao walitoa ushirikiano vizuri kuhakikisha kwamba bondia Hassan Mwakinyo anafanya vizuri. Ukiangalia jinsi alivyojiandaa vizuri na hata maandalizi yake alipofika ulingoni alifanya maandalizi mazuri. Tuliweza kupata picha wakati akiwa anajiandaa dakika chache kabla ya kupanda ulingoni, ilikuwa fresh kabisa, tukapata picha nzuri sana, yani full kila kitu mpaka fight yenyewe jinsi alivyoicheza, ameicheza vizuri sana, na kusema kweli ameonyesha mfano mzuri sana na mfano mzuri wa kuigwa kwa upande wa mabondia wengine. Napongeza sana management nzima ya Hassan Mwakinyo, pongezi sana kwa bondia mwenyewe, pongezi sana kwa kocha wake Hamisi Mwakinyo kwa kazi nzuri aliyoifanya yeye huku akishirikiana na makocha wengine. UKC TV tuko pamoja namna hii, asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.